Yangu, rafiki yangu.
Alfajiri ya kuamkia Januari 25 mwaka 2023, ndoto za mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Ihumwa mwenye umri wa miaka 15 Dorcus Mgua zilikatishwa na watu wasiojulikana akiwa na mama yake ambaye ameachwa na maumivu ya jeraha la kichwa baada ya kushambuliwa na jembe. Monica Mgua ni mama mzazi wa marehemu, akieleza kuhusu tukio hilo amesema siku zote amekuwa na utaratibu wa kutoka na mwanaye majira hayo ambapo humsindikiza kuelekea kituo cha daladala Mtumba kwa ajili ya usafiri wa kuelekea shuleni na yeye kuendelea na biashara yake ya uuzaji wa vitafunwa.
Mimi naitwa Monica Mgua. Ilipofika saa 10 juzi usiku wa asubuhi, nikamwamsha mwanangu, Doka, twende, maana naye mwanangu ananisaidiaga. Akinisaidia hapo naendaga kupika bagia barabarani huko stendi cha ng'ombe. Nikitwanga nikimaliza saa 1 kasoro mwanangu anaendaga shuleni. Ila sasa tulivyoondoka hapa ilikuwa saa 10:15 katika kujiandaa kwake. Tukaondoka kufika kwenye tukio hilo kwenye kona ya fensi nyingine huko Monduli. Tukakutana kwenye fensi tu kutokeza hivi. Hasa mwanangu alikuwa kakaa upande wa huku wakati tunatembea. Kufika tu hivi kutokeza, akatokeza. Akatangulia kumpiga mwanangu. Alivyoyumba akaja kunilalia, tukaanguka wote, na mimi ndo akaanza kunishambulia. Akaanza kupiga rwangi. Hasa gari la yapi tulipishana tu njiani kidogo. Alivyoona gari linakuja, ikabidi aninyang'anye mkoba ulikuwa una nguo za mtoto za shule. Akanyang'anya ule mkoba akakimbia. Nikaanza kupiga rwangi, watu wakaja kutusaidia na hilo gari likafika. Nikasema naomba msaada mnisaidie mwanangu. Ndo akambeba, tukaenda stendi barabarani kule cha ng'ombe. Wakasema hili gari ni la kazi, inabidi mtupokee, si twende kazini. Hapo ndo wakawapokea, tukapanda gari la Ihumwa. Wakatupeleka mpaka Makole. Makole walikataa kutupokea. Wakasema nendeni polisi kwanza mlete maelezo. Tukaenda polisi. Ila hapo tulikuwa na mdada mwingine ndo alinisaidia, alikuwa kapakata mwanangu. Kufika huko polisi, yani mwanangu hapo hapo tu kwenye gari alifariki, lakini sisi tu kwa kwamba watu wakubwa tukajikaza. Kufika hapo Makole kumwangalia mwanangu kweli tayari, nikasema Mungu wangu, mwanangu huyu kafariki mbona? Mwenzangu akasema bado. Akasema hapana. Ndo tukatafuta usafiri wa bajaji, wakatupeleka polisi. Polisi wakaenda kutuhudumia, nikatoa maelezo, tukageuza jenero. Geuza jenero wakatupokea haraka haraka. Wakamchukua na mwanangu wakamuingiza ndani, lakini mimi matumaini ya mwanangu nilikuwa sina. Mimi ndo wakanilaza kwenye kitanda, wakaanza kunisafisha hivi vidonda wakanishona. Baadaye kwenye saa 2 wakasema mama, samahani, taarifa mbaya iliyotokea, mwanao kwa kweli kafariki, hata huko kwenye bagia sikuenda. Ndo hilo.
Mwanao walimpiga sehemu gani?
Walimpiga sehemu ya utosini hapa. Sasa wakati watu nimewapigia simu wanaenda pale, walikuta jembe. Jembe kumbe alikuwa na jembe ndo alikuwa anakata. Mimi mwenyewe nikata na kwenye. Sasa katika kujikinga alinipiga na kwenye mkono, kwenye miguu hapa alinipiga.
Unakumbuka wakati anawashambulia mlimuona au ni alitokea upande gani?
Alitokea kwenye upande wa fensi.
Nyie mkiwa mbele au yeye alikuwa mbele?
Yeye ndo alikuwa mbele, sisi tulikuwa tunatoka kwa hivi, yeye kutokeza tu hivi Ndo akatuwahi akaanza kutushambulia. Ila alikuwa tu peke yake.
Uliwahi kusikia kuwa kuna matukio kama hayo miaka ya nyuma au kipindi cha nyuma?
Sasa takiwa kwenye ibada awepo.
Tunamalizia mzee wangu.
Matukio tu yametoka mengi tu.
Uliwahi kusikia kuna watu wamepigwa labda kipindi cha nyuma mkachukua tahadhari au mkuwahi kusikia?
Watu walikuwa wanapigwa tu. Na huo muda mbona ilikuwa sio, ilikuwa kwenye saa 11 tu kasoro. Ila watu wanapigwa sana huku.
Sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi. Sasa hivi ndo najisikia yani sio vizuri. Ili jicho jana lilikuwa halijavimba sana sana, shangaa nakuta kuzito. Sijui kwa ajili ya nini, ila kichwa kinauma kwa ndani humu.
Na walikwambia kilichokupiga hapo ni nini? Ilikuwa ni mpini au ni jembe lenyewe?
Yaani wenyewe hospitali hawakusema.
Lakini walipokutibu walikwambia uzingatie kufanya nini?
Walinipa tu dawa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.